Cuma rigo-inĩ iye wa ngũkũ.
Ngũhandĩire mũnyorio.
Gũtoro tiuga.
Ngengemi hae haya Wangũkũ ngũhandĩire mũnyorio.
Mũnyorio nĩ ngũkũria kenge iye wa ngũkũ.
Ngũhandĩire mũnyorio.
Mũcinga wa iri.
Yoneke hae haya Wangũkũ ngũhandĩire mũnyorio.
Wathathire mũndũ iye wa ngũkũ.
Ngũhandĩire mũnyorio.
Nĩho wĩirũ ũcio.
Waimire hae haya Wangũkũ ngũhandĩire mũnyorio.
Ngũkũria kenge iye wa ngũkũ.
Ngũhandĩire mũnyorio.
Mũcinga wa iririo.
Yoneke hae haya Wangũkũ ngũhandĩire mũnyorio.
Naam, bila shaka huo ni wimbo wa kitamaduni kwa lugha nafikiri ya Kikuyu, na tutaweza kuzungumza na mmoja wa watumbuizaji aweza kutueleza maana ya wimbo huu na jinsi walivyofanya kule ndani. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Tuambie jina lako.
Jina langu ni Helen Wanjiru kutoka Murang'a County.
Na mmekuja kupa ama kutumbuiza kwa wimbo aina gani? Folk song, folk dance?
Tumekuja kutumbuiza folk song ya utamaduni wa Kikuyu. Yeah.
Na maana ama ujumbe wa wimbo huu wa folk song ni upi haswa kama ule ambao umeimba hapa hivi sasa hivi?
Hiyo ni wimbo wa utamaduni wa Kikuyu wa kitambo sana, ule ulikuwa unaimbwa na wazee wa kitambo, mama, mababa, vile Kikuyu walikuwa wakachoro yao ya Kikuyu. Na walikuwa wakivaa hivyo, wanavaa hizi nini hizi. Hiyo ndio ilikuwa utamaduni wa Kikuyu. Yeah.
Na nyinyi kama watumbuizaji mmechukua hilo jukumu kwenu kama kuweza kuhifadhi zile tamaduni za Kikuyu, sio?
Saa tumechukua hiyo ndio na sisi tuwe tukieneza hiyo utamaduni wa Kikuyu.
Asante sana Lofty, huyu amekuwa ni mmoja wa watumbuizaji na walikuwa pale ndani wakiweza kutumbuiza majaji hapa katika mashindano haya 22 ya utamaduni. Na kwa hivi sasa nitazungumza na meneja ama kutoka Wizara ya Utamaduni hapa nchini aweze kutueleza mengi. Naomba ujongee hapa kuhusiana na hafla hii ambayo imekuja kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Meru, na asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Na shughuli hii mbona mkachagua kaunti ya Meru? Mwaka jana ilikuwa katika kaunti ya Kakamega, hivi sasa mkachagua Meru, kwa nini?
Well, vile tunafanya once kwa kila festival, counties they offer to actually host the festival. So last year Kakamega walisema wanataka kuhost. This year Meru graciously wakakubali kuhost festival. Yeah.
Na ni idadi ya watu wangapi tuliweza kuarifiwa ni zaidi ya 30,000. Ni vitengo vipi? Ni mashairi, nyimbo ama ni zipi ambavyo vinafanyika hapa?
Vitengo ni mingi. Anticipation ni kwamba tutapata 30,000 plus. Lakini sasa ni siku ya kwanza. Kaunti ambazo zimekuja leo ni kama 5 6 hivi. Kila kaunti inaleta timu kadhaa kadhaa. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi kujua ni wangapi wamekuja, lakini tunatarajia tukifika mwishoni tutakuwa na kama watu 30,000 plus. Yeah.
Umuhimu wa mashindano haya ya kitamaduni ni upi haswa, sio tu kwa Wakenya bali pia kama wizara? Ni lipi ambalo ama lengo lenu ni lipi kama wizara kuweza kunufaisha ama kuwakilisha ama vile vile kwa mashindano haya ni yapi ambayo mnatumai kuafikia kutokana na mashindano haya?
Well, utamaduni ni muhimu. And serikali yenyewe imeona umuhimu wa utamaduni. Kuna wizara ambayo inahusika na mambo ya utamaduni, mambo ya culture. Kwa hivyo festival kama hii ni kuonyesha umuhimu wa utamaduni kwa sisi wa Kenya, ni umuhimu kuonyesha vile sisi tupo kama wa Kenya, kujionyesha tamaduni zetu zote na pia kwa kizungu tunasema there's a unity in diversity. So if we share and show the diversity of who we are, we come together, all of us as Kenyans, which I think is very important today in Kenya as we are today.
Naam, asante sana na kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Kwa hivi sasa nitazungumza na mwakilishi kutoka kaunti ya Meru, manake hafla hii imefanyika katika kaunti ya Meru, aweze kutueleza mengi haswa kuhusu jinsi kama serikali ya kaunti manufaa yao ni yepi. Na asante sana kwa kuungana nasi kwenye KTN News. Tuambie jina lako.
Jina langu ni Cyprian Turibi Kalaine, Chief Officer Culture, Meru County.
Na kaunti ya Meru imeweza kuwa na hafla nyingi za kitaifa zimeweza kufanyika katika kaunti ya Meru, tukianza na zile za Madaraka, zile za ama siku ya ndovu ya kitaifa na vile vile sasa hizi za kitamaduni. Kama kaunti mnahisi vipi mmeweza kuangaziwa kwa kuweza kuwa na hafla hizi za kitaifa? Umuhimu wa hafla hizi ni upi haswa katika kaunti ya Meru?
Umuhimu wa hizi katika Meru ni kwamba pia inatuletea biashara katika Meru. Kama saa hizi the hotels are fully booked na wageni wengi jumuika kwa biashara kupata pesa, lakini ya kwamba kufunza na watu wasome kutoka kwa wengine tofauti tofauti za culture ya watu wengine, and then we can also adopt what we think is good for us.
Asante sana. Na, aha.
Ya kwamba ukiona kweli juzi tumekuwa hata France, we represented the country kwa France kuhusu maneno ya culture. Meru ilikuwa iliwin UNESCO awards, tukapata kurepresent the country in France, in Paris, France, na tulifanya kazi mzuri sana. Yeah, we were number one actually, representing the Meru County that time. Yes, just last week.
Aha, asante sana. Huyo amekuwa ni afisa kutoka kaunti ya Meru. Na Lofty, sio kwa nyimbo tu, ukija upande wangu wa kushoto utaweza kuona vile vile pale kuna hema fulani ambapo kuna zile nguo za kitamaduni ambazo zimetengenezwa kwa vitenge, nguo mbalimbali, kuna vinyasa, kuna zile begi za kina mama, kuna vile vipambo tofauti ama kuna vile viatu vile vile ambavyo Wakenya wanaweza kuja kununua na kusherehekea utamaduni wao. Maanake vitu kama hivi ndivyo vinaweza kutujumuisha kama Wakenya. Na Lofty, hayo ndio yanayoendelea sasa katika kaunti ya Meru, hafla hii ya mashindano ya 92 ya kitamaduni humu nchini yakifanyika katika kaunti ya Meru, yakileta pamoja kaunti zote 47 na washirika zaidi ya 30,000. Kwako Lofty.
Asante mwenzangu George Maringa kutoka Meru akitupasha mengi. Hata shati alilovalia litakuonyesha kwamba ako katika shughuli na hafla mwafaka. Kwingineko.